Nashukuru nimepata bahati ya kuzungumza na watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani. IGP alikuja, tumezungumza yanayohusu jeshi la polisi. Kamishna Makakala pia alikuja, tumezungumza mambo ya uhamiaji. Kwa hiyo nashukuru yale mengi ambayo tulikuwa tunayo kwenye maeneo hayo nimeshawafikishia. Nikushukuru sana kwa ziara hii na nikuhakikishia ushirikiano wetu wakati wowote.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza hayo wakati alipofanya mazungumzo na waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Boniface Simbachawene Ikulu jijini Zanzibar, akiwa amefuatana na ujumbe wake akiwemo naibu waziri wa wizara hiyo Hamisi Hamza Chilo. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi amemweleza waziri huyo kwamba mashirikiano zaidi yanahitajika katika kuhakikisha Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendeleza amani na usalama ambavyo ndiyo tunu ya taifa. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amemweleza kiongozi huyo juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha na kuendeleza sekta ya uwekezaji nchini.
Zanzibar ikiwa ni sehemu ambayo tunavutia sana uwekezaji, na kuna uwekezaji wa nyumba za makazi. Kuna miradi mikubwa hapa, watu wamewekeza katika makazi, na mara nyingi nyumba hizi masoko yake ni ya nje, na tulikuwa tunazungumzia incentives za kuwapa wale wanaojenga, lakini incentives za kuwapa wanaonunua.
Mapema katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi alipokea pole kutoka kwa Waziri George Boniface Simbachawene kufuatia kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante sana.
Ya, la kwanza ni nikupe pole kwa msiba.
Asante sana.
Pole sana.
Nashukuru.
La pili nikupongeze
Ndiyo.
kwa ushindi na kuchaguliwa na namna ambavyo siku 100 tumezisikia.
Asante sana.
Tunakushukuru sana pamoja na timu ya wanaokusaidia.
Nashukuru.
Vile vile Waziri Simbachawene amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kwamba wizara anayoiongoza itaendeleza ushirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa ikizingatiwa kwamba wizara hiyo ni ya muungano. Waziri Simbachawene amemweleza Rais Dr. Mwinyi matumaini makubwa walionayo wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutokana na mwanga wa matumaini aliyouonyesha Rais Dr. Mwinyi ndani ya siku 100 za uongozi wake.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.